It means na cost about
Hapa hapa tuko wapi saizi hapa? Tuko wapi? Tunaishi wapi sisi? Mimi naye tuko wapi?
Tuko Gaza huko.
Tuko?
Kimara.
Na umesema ni dalali?
International.
Niache. Wenzako madalali international sawa? Wapo kwenye mabahari huko, wapo kwenye mayati, wapo wanapati na jua kali. Wewe na jua kali upo unapigwa ndugu yangu ulambi kwa yule mtoto ulambi.
Cha muhimu kibunda.
Kibunda si utakuwa unampa.
Sikiliza.
Wanalamba wewe ulambi. Mpenzi mtazamaji, tulia.
Mimi naweka maokoto na nitapewa.
Mpenzi mtazamaji, anza kunitazama mimi. Alo.
Kwa taarifa yako, wewe uelewi jinsi nilivyokuwa nahudumia yule mtoto ni wa kwangu.
Ulambi. Ulambi. Labda hujanielewa ninachosema. Nasemeje? Ulambi. Ulambi. Mpenzi mtazamaji, tazama. Ah, friji langu bovu.
Vipi tena kwa natoka nyumbani sikukuti. Tunakutana hapa unataka unipite kama gari tena jamani. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mama?
Zuberi, niache, siko sawa kabisa. Hivi Zuberi, nilikwambiaje kuhusu yule mke wako? Si nilikwambia ukamkanye? Yaani wewe unafurahi kila siku mimi nazalilishwa mtaani kila siku. Yaani najuta kukujua Zuberi.
Mama Kija, lakini mbona ipo hivyo tena? Imekuwaje?
Imekuwaje nini? Uelewi nikisema mke wako? Nimekutana na mke wako kanizalilisha tena na leo. Na bado yote tisa ulisema Angel ni ex wako. Sasa nakwambiaje? Mama mke wako ameniambia kila kitu kuhusu Angel. Na sio tu kuhusu Angel, hadi mwanamke mwingine tena.
Mama Kija, sikiliza. Unajua Mama Juma anafanya haya yote kwa sababu anajua mimi niko na wewe tunaelewana. Ndio maana anatengeneza mambo ili tugombane kama hivi tunavyogombana.
Una lolote Zuberi, wewe ni mshenzi. Wewe ni mshenzi. Ulisema umebadilika lakini huwezi kubadilika. Huwezi kubadilika Zuberi.
Mama Kija, usimsikilize yule, usimsikilize kweli.
Sawa, simsikilizi. Utajua nawe na mwanamke wako, ila sitaki kuona huko nyumbani kwangu.
Leo sasa siku zote umeshazoea kuja na umbea na mchele, leo ni unao umejaa hivi. Nibembeleze nikwambie, maana ni umbea mzuri wa moto moto.
Wow. Alo, alo we.
Halo.
Uko?
Yeye nakwambia hivi, yeye natamani uniambie kitu kizuri nikwambie, maana umenikaba hapa nimeshindwa hata kulala.
Na laya umbea ushikilie dela hivi unashikilia hivi alafu kuna kale ka uko nakwambia shoga yangu sijui ni mambo ni
Si ndo? No. Eti. Mambo ni moto. Sasa nakwambia, ala, sasa nakwambia.
Alo. Oh, by the way, uko poa sana.
Yaani nimeanza kuiga madini kutoka kwako.
Ehe.
Nimeyachukua baadhi ya madini.
Huwezi ukanifikia. Mimi ni level nyingine, another level.
Sasa nikaa kwa makini nisikilize.
Eh.
Nikafika pale mchepu kwa Zuberi anayejiita Minashi. Nikamwambia kaa hapa Minashi.
Nani?
Nikamwambia kaa kwenye kikango nikuchambue dada. Wewe kutembea na mume wangu. Na kwa taarifa yako mume huyo unajidai mume wako anavi mwanamke.
Ah, ah. We.
Ehe, akaanza kupaniki. Unaona mimi kama kwanza ana yule dada anaitwa nani yule? Angel, ana Angel. Nikamwambia ana mdada anaitwa Kaina, tena mweupe, mzuri zaidi yako wewe dada. Wewe kana hicho kitumbo chako. Akaanza dada sio nini. Nikamwambia sikiliza, nikampa. Afu nikamfanyia za hivi. Akamwambia, nikamwambia unanionaje? Akabaki ananiangalia, akavimba, machozi yanaanza kumdubujika. Nikamwambia subiri, bado hajakuisha. Nikamwambia haya, huyo mume uliye naye na bado atakusumbua kichwa, atakupa magonjwa mpaka ya akili. Nikakacha kanaumwa pale, kanalia, kamevimba. Nikamwambia vidonge nishampasha.
Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, nimefanya kwa makusudi. Najua sasa tampelekea taarifa bwanake. Bwanake sasa hasira, atakuja kwangu mimi. Sasa nataka akija na kile kifaa chake kikubwa kama kidali cha jogoo, akianza kunipanikia mimi, nabeba vimilago vyangu kwako mwaka mzima. Unaionaje hiyo?
I say, hadithi ni nzuri lakini kuna sehemu niliipenda. Kuna sehemu nimeipenda kwamba hapo kwenye vilago, lakini wewe kumwambia yule kumwataki, yani kuvamia, kumwambia hayo maneno, nahisi kama haijakaa poa hivi ya wewe kumvamia yule, maanake yule si ana mimba eh?
Kwa wewe ukutaki nije? Utaki mimi nije kwako au?
Bwana kweli, lakini unasikia mimi hapa nimeanza sasa kuelewa. Nimeanza kuelewa hii hapa story inaenda wapi. Kwa hiyo cha msingi ambacho wewe cha kufanya sasa, kama kuna nguo zile labda zilikuwa chafu, kuna mabegi yalikuwa machafu, kuna viatu vilikuwa vichafu, nilikuwa naomba sasa vioshe, viandae. Ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri, ile siku ambayo mimi pia nilikuwa naisubiri kwa hamu, nahisi ipo usoni kwangu inakaribia.
Yaani hivyo vitu niachie mimi. Alafu unajua yule Zuberi mjinga mjinga. Hawezi kutumia akili kwamba mwanamke mbona anachokonoa chokonoa mambo hata asiende kupanic. Lakini tena nitapanic, nikipanic mimi ndo
Maana na ulivyogusa unajua Zuberi anampenda sana Minashi na ile pale mimba yake.
usiongee sasa hivyo.
Sasa eti wewe usiongee hivyo. Wewe kinachokuuma ni nini? Mama Mwajuma angekuwa anakupenda wewe, angewekeza muda kwako, angewekeza hela kwako. Cheki saizi ndugu yangu, sura imefuba. Amna, amna bwana, bado you are natural material, you are natural face.
Mimi lazima nione hivyo kwa sababu ile sinajua ni baba wa watoto wangu, lakini saa nyingine linaniuzi, linaniboa, ila demu wake taarifa nazo, nikasema umbea siwezi kulala nao.
Yeah, ila sasa kwa saizi sawa, tunaenda kuishi wote kwa pamoja sawa. Najua Zuberi huko atakakotoka aise, umekichafua hata kuja na mazuri
Na ila anapotembeaga kama vile anakimbizwa, hata elewa ajoge hata wewe hawezi kunipiga.
ni atakupiga. Hata akikupiga wewe njoo ulilie nyumbani, mimi si nipo ndakubembeleza.
Nitakufuata wewe, ndio tupigwe wote.
Na nani kwa ajili gani?
Na wewe hapo. Si unanitetea mimi mpenzi wake.
Mm.
Kaka, unajua leo niko hapa,
Shida.
unajua yule mtoto amekubali kunipa mchezo.
Ah? Kwa hiyo unaenda kukiwasha mwenyewe sasa.
Ila amenipa sharti.
Sharti gani tena na wewe tena kwenye mapenzi mnapeana masharti?
Ni sharti moja tu kanipa. Kaniambiaje? Natakiwa yani alipokuwa anatoka shule chuoni, alipokuwa anatoka chuoni kabla ya kuja huku likizo, alilazima kwa rafiki yake 300,000. Alivyolazima hiyo 300,000, anaomba mimi nimfanikishie, nikimpa tu hiyo 300,000 basi atanipa mchezo.
Yaani kwenye mapenzi ukishaingizaga tu masharti yani basi lazima iza ni kipengele cha pesa au mwili upo gereji. Sasa wewe mwanangu umemfanyia vitu vingi vyote vile, umeweka hela zaidi ya milioni 1 ile imekaa kwake, kila siku ulikuwa unamuomba. Halafu saizi tena unataka uongeze tena hela nyingine. Wewe hata wewe unashinda hata kujiongeza kwa akili yako tu, hata kumconvince kwamba sasa mpenzi, wewe unaonaje? Yani mi hiyo hela umeshaniambia nitakupatia. Wewe eti bado tena unaendelea kumpa tena sikio aendelee kuling'ata hivi.
Ni kweli ndugu yangu, ila unajua nimeshatumia pesa nyingi sana, nimetumia hela nyingi sana kwake, nimeunguza, shaniomba hela nyingi mpaka nikawa naweka bike yangu, naweka bondi, ila nataka tu nifanikishe hicho kitu. Nikishakifanikisha basi mimi naweza nikaachana naye yule kabisa. Wala
Tena usijaribu ukaweka tena pikipiki bondi eti ukaenda kuiweka huko ili mradi upate hela hiyo. Ah, sitaki mimi. Na mimi siwezi sasa hizi kukuazima hata hela. Wewe huwezi ukawa unatafuta hela kwa shida afu tena unaenda kuwekeza sehemu ile ile. Amekulia hela nyingi. Wewe sikiliza, wewe nenda kamwambie tu kwamba baby, unasikia baby, mimi nimekaa naye muda mrefu na unajua kabisa vipengele vyangu ambavyo vipo. Mimi ni uhakika hiyo hela mimi nitaipata.
Lakini kwa saizi mimi naomba tu unipatie mchezo, mimi ni uchape, nikishauchapa mimi nitakupatia hiyo hela. Kwani amekula hela ngapi za kwako na wewe? Wewe muelekeze hivyo, lazima atakuelewa tu. Sawa? Kaza. Mwambie hivyo. Ukilegeza legeza hivyo atakula hela zako nyingi, utakuwa kila siku unahudumia sehemu ambayo wewe upewi huduma yoyote.
Hii ni ya mwisho tu.
Mwelekeze sasa hivyo. Ikiwezekana ongea hadi Kiingereza, ajue kwamba wewe ni msomi. Ingizia maneno ya Kiingereza mule. In fact baby, you know this guy is a lot of things to do in this life. Sasa usitumie maneno yangu, huu ni ujuzi wangu mimi, haya maneno ya kumwambia Minashi.
Sasa wewe unanielekeza
Tumia ya kwako. Tumia ya kwako. Unaenda saa ngapi bwana?
Baadaye.
Fanya hivyo sasa. Usikie kilegevu legevu. Mboneke kama anavyokuambia hivi. Yaani amekutana tena na Minashi. Sijui wapi huko. Ameniharibia tena. Tena safari hii yani hadi ameongelea kina Angel sijui kina Kaina. Yaani hapa kwenyewe najifikiria sijui, yani sijui narudi vipi kwa Minashi. Sijui.
Aise, maskini. Inamaanisha mama Mwajuma amekuharibia kwa Minashi. Amekutana na Minashi.
Ndio.
Ah, aise, sasa unasikia Zuberi? Mama Mwajuma nilikwambia yule mwanamke sio. Ile aina ya mwanamke kama mama Mwajuma sio aina ya wanawake wazuri wa kuishi nao. Nilikwambia toka muda Zuberi, yule sio mwanamke, achana naye, lakini ukawa unamng'ang'ania kama ruba. Haya, angalia sasa madhara anayokuletea wewe. Haya, anamwataki mwanamke ambaye anakaribia kujifungua. Haya, yule pale mwanamke akipata stress, mtoto akiharibika tumboni, mtoto akifariki, au na yeye mama kabisa mwenye mtoto akifariki, kwa sababu ile mimba mimba ikiwa mikubwa, sijui ikiharibika, wanasema kuna uwezekano unaweza ukapoteza wote wawili, mama pamoja na yule pale mtoto. Zuberi, ni wakati wa kupambania kiumbe chako, ni wakati wa kupambania kiumbe kisichoonekana, ni wakati wa kupambania zao lako ambalo halionekani, kwa sababu mama Mwajuma tayari ana mazao ambayo yanaonekana, ambao ni wale watu watoto, huyo Mwajuma na wale wengine. Lakini huo mbegu ambayo haionekani ni yule mtoto ambaye haonekani tumboni kwa Minashi. Ni wakati wewe wa kupambania Zuberi, zao lako, mbegu yako.
Mboneke, yote unaniambia sawa, lakini unajua kitu kikubwa hapa, ukiachana na hayo masuala sijui ya kupambania sijui nini, nafikiria narudi vipi kwa Minashi, kwa sababu ishakuwa hivi, na bora angeongea kitu kingine chochote. Yani nafikiria narudi vipi, kwa sababu hasa kaongelea kina Angel, kina Kaina, hadi ananiambia tena leo ubadiliki, bado wewe upo vile vile, sijui malaya, sijui nini.
Okay, nisikilize. Upande wa pili kurudi, wewe achana nako, sawa? Anza maliza source. Unasikia? Chanzo malizana nacho. Mfukuze kwanza huyo hapo nani? Mfukuze kwanza mama Mwajuma, alafu tatulia. Utarudi vipi kule? Sawa? Mfukuze ile mbegu ni mbaya mwanamke mama Mwajuma.
Yaani Mboneke, sasa nikimfukuza mama Mwajuma na huku sijui kinachoendelea, sinaweza nikaharibu kote hivyo.
Kwa hiyo nataka kubaki na mama Mwajuma, si ndio? Minashi hawezi wewe akakuacha. Yaani Minashi atakuchukia kidogo, ni kwa sababu tayari Minashi ameshachoka, ana mimba yako. Kwa hiyo automatic ile mimba inaenda kumpenda baba. Kwa hiyo Minashi hawezi, lakini Minashi atakapokuwa anazidi kupata msongo wa mawazo, itapelekea ile pale mimba kutoka, kuharibika na yeye pia kuzofika. Sawa, cha msingi ambacho mimi nataka nikwambie saizi, wewe komalia na huyu mwanamke mfukuze, sawa? Eiza kuna mawili, kama hutaki kumfukuza moja kwa moja, mpe likizo mpaka Minashi atakapojifungua. Sema naomba rudi kwenu, au mfukuze akae huko kwenu kwamba nitakuja kukufuata. Full stop. Kama hutaki yani kuachana naye, mfukuze, mpe wiki hata, no, wiki ni siku chache sana, mpe hata miezi.
Mboneke, sawa nakuelewa sawa, ila kitu kimoja mimi hadi sasa hivi hapa sielewi kabisa nini nifanye, nini nikiendee, nini niache, nini yani sielewi, na ndio chanzo cha kuja kwako wewe hapa. Kwa Mimi niseme nashukuru kwa ushauri wako, ila tu kitu kimoja, mimi niache kwanza niondoke. Nadhani au mengine nikikaa nikitulia, maana hata
Subiri, hamna haja ya kukaa, hamna haja ya kukaa. Saizi ni mambo ya attack, sawa? Yaani saizi unavyotoka hapa, toka ukijua naenda kufanya A to Z. Yaani ukitoka hapa nenda kamvalagamue huyo nini mama Mwajuma. Tena mama Mwajuma si, nenda chumbani kwake, toa kila kitu, sawa? Mwekee nje, sema mama Mwajuma, nimechoka. Kwa sababu wewe ni kichwa cha familia. Wewe ukisema mwanamke nimekuchoka, ondoka, automatically yeye aweza kagoma. Na vile anafanya hivi ni kwa sababu pia hasamini, kwa sababu mwanamke ambaye anathamini, anamthamini mme wake, automatically anathamini na vitu vya mme wake. Angekuthamini wewe pamoja na hao hapo wanawake tayari. Pia nahisi hata discipline imepungua kwa mama Mwajuma. Mwisho wa siku bado anakupikia chakula.
Ndio.
Kabla hujala chakula, tupia kuku chakula, alafu kula. Kama anaweza akakuwekea chochote kitu. Wewe mtu mzima umeelewa, kwa sababu inaonekana ameshakuchoka.
Lakini sasa unajua Mboneke, huo ushauri wa kutoa vitu nje, pia na ule ushauri wa kumgia likizo arudi nyumbani, na ili balaa ambalo lilokuwa linatokea mara kwa mara, ikiwa tu kidogo tumegombana, yeye anaondoka, inaweza ikawa hiyo ndo likizo ya kuondoka kabisa, asirudi. Ndio maana nimekuambia kwa hivi vyote ulivyoongea, mimi mara nyingi nakuja kwako kuchukua ushauri na haujaigi kunifelisha kwenye ushauri wako. Sasa mimi hapa nachoamua sasa hivi niache niondoke nyumbani nikapumzike. Baada ya kupata utulivu kwenye kichwa changu, nadhani ndio naweza nikatoa maamuzi ya busara. Mboneke baadaye, mimi ngoja tu niende nikapumzike, ndugu yangu.
Maskini, pole ndugu yangu Zuberi, da pole, unapitia wakati mgumu da, maskini. Mzee wa kung'ata na kupuliza ndo mimi sasa. Yaendelee kung'ata alafu mimi napuliza mke wake. Hatari. By the way, nafanya poa kama kawaida yangu, dashboard inasoma ni 5-0, nipo ugenini, mechi naongoza, nimetawala kila kitu kama Ronaldo.
Unasema nini wewe? Afu ushaanza kunichukulia poa.
Ah, hapana, sijaanza kuchukulia poa mama. Kama nilivyokuambia mimi nakupenda. Lakini hata hivyo kuna kazi ya moja ambayo tulikuwa tumeifanya. Nategemea kesho au jioni nikaipata hiyo hela. Kwa hiyo nitakupatia kama ninavyokupambaniaga majambo yote. Ili siweze kushindwa nitakupambania pia. Ila kiukweli ni kwamba mimi nakupenda sana na nashindwa kujizuia hisia zangu. Ndio maana nilikuwa nasema naomba kidogo tu, yani kidogo tu ukinipatia mimi basi nitaburudika, hata nitakuwa napata nguvu na hamasa ile.
Afu wewe kwa nini unapenda kunikwaza lakini? Kwa nini kila siku tunaongea kitu tunakubaliana, lakini tukikutana mpaka unizungushe zungushe, unipigishe pigishe kona, kikapanda kikashuka, yaani mpaka tusumbuane. Mimi nishakwambia sasa hivi mimi siwezi kupata muda ya kufanya hivyo vitu. Clear deni langu kwanza, then mimi nikishakuwa free, nishakwambia kabisa tutakaa hata wiki kwako. Utafanya mwenyewe unachotaka, lakini nikamishie kwanza jambo langu. Kwani mimi tuanze kusumbuana tena? Unakuja tena unaanza kuniletea habari zako za kidalali nini? Unaniambia sijui usubiri, sijui ufanye nini, afu sijui tufanye nini utanipa. Kwa hiyo unataka kunikopa wewe? Unataka kunifanyia mimi udalali?
Hapana, siwezi nikamkopa mpenzi wangu. Sasa kwa nini nikukope? Mimi nilikuwa naomba tu kama, yaani nilikuwa nimetoa kama ushauri tu kwamba kama inawezekana.
Ndo haiwezekani sasa. Nishakwambia mimi sasa hivi kichwa changu hakiko sawa. Clear deni langu, tutaenda sawa. Mimi habari zako za udalali udalali sizitaki. Nishakwambia nimeeleweka. Sitaki turudi huko tulikotoka. Tuanze kusumbuana sumbuana, tunapigishana kona. Siwezi hizo biashara. Nadhani umenielewa.
Yaani kiufupi ni kwamba mimi ni Mkristo. Sio tapeli. Hata hapa nyumbani mtaani hapa hujaisikia skendo skendo kwamba eti labda nimemtukana mtu au nimemtapeli mtu au kwenye kazi zangu nimefanya hicho. Kwa Siwezi mimi nikakutapeli. Yaani nikutapeli 300,000.
Sikia nikwambie. Nisikilize kwanza, nisikilize. Kuna hiyo kazi yako na kuna mimi. Sasa mimi usinifananishe na kazi. Nitoe kabisa huko. Wewe kama jipige pige sijui ndo utajisahau sijui utafanya kitu gani. Ukishamaliza mimi kuclear deni langu basi tutaendelea. Sitaki mimi uniwangishe kichwa. Kichwa changu chenyewe hapa kina vitu vingi, usinisumbue.
Baby.
Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.